Yako, huna pa kwenda. Waandishi wa habari, msikilize, msifanye siasa, msiandike habari za kuchonganisha. Usikubali rais wako atukanwe, usikubali jeshi la polisi kutukanwa. Na ninyi ambao ni asasi za kiraia ambao mnataka kubalansi, una balance kiroho au una balance kwa takwimu? Unatumia kipimo gani kubalance? Nisikize niwaambie, hii nchi imeshabalansiwa na Mungu. Mungu ameshaweka balance. Mtume Paulo aliandika mambo machache kutuonyesha, akasema hivi, tukiwa na chakula na nguo na utakatifu yatosha. Mnisikie maneno haya, alishauri, alijaribu kutoa ushauri. Wanaotaka zaidi ya hapo, unataka vita kwa tamaa ya fedha. Libya iko wapi leo? Niambieni, nchi ya Libya iko wapi? Nchi ya Libya ilipoanza kuweka makundi makundi kati ya watu wa upande huu na watu wa upande huu, imefika wapi kama sio wakimbizi mpaka leo? Sudani Kusini iko wapi? Leo tunashuhudia Korea Kaskazini, kuna Korea Kusini. Hau ninyi hamuoni? Yaani ni nchi moja. Unaposikia Sudan na Sudani Kusini ni nchi moja, ila ni upande huu na upande huu. Taifa la Tanzania tukiligawa kimajimbo kisiasa tumekwisha.
Kazi ya chombo cha habari ni kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha na kukosoa kwa kuonyesha way forward, kwa kuonyesha suluhu, yani solution. Tukasema lazima na sisi tuwe washikadau muhimu. Sisi katika mawanda ya vyombo vya habari tuna maadili yetu, lakini je, wakati jamii inatutaka sisi tuishi katika maadili, sisi wenyewe kama vyombo vya habari tunayazingatia vipi maadili, au tuna hofu hipi kuelekea kwenye hizi chaguzi na kuishi katika misingi ya kimaadili? Huo ndio msingi wa tukio letu la leo. Kwa hiyo wakati tumejaribu kukaa sisi kama waandishi wa habari tukasema Mfalme Tengwa ni mtu muhimu sana kwa sababu yeye alikwisha anza kuwa na maono mapana. Sisi tukawekea mbolea hii ya idea kwamba sasa tukutanishe wadau na tufanye kongamano letu hili kubwa, kongamano la kuzuia umwagaji wa damu kuelekea kwenye chaguzi zetu hizo mbili.